E bana, by the way, kwa wale mashabiki wa mtu mzima TOMMY FLAVOUR aka YoungKing kutokea pale KingsMusic Records, hatimaye leo Septemba 14 2020 mtu mzima TOMMY FLAVOUR kutokea pale Kings bana ameachia ngoma yake mpya inayokwenda kwa jina la TheOne. Moja ya kichupa ambacho mtu mzima TOMMY FLAVOUR of course amerelease siku hii ya leo. Lakini pia kama mnakumbuka mtu mzima TOMMY FLAVOUR siku za hivi karibuni kupitia social network aliwaambia mashabiki zake wakasubscribe YouTube channel yake mapema kwa sababu kuna ujio wa new project, na hatimaye leo ameamua kurelease ngoma hii official ya TheOne. Moja ya kichupa ambacho of course kiukweli ni ngoma kali, tena ni kali kupita maelezo. Maana humo ndani ya kichupa hichi mtu mzima TOMMY FLAVOUR bana ametisha ile kinoma noma. Lakini pia ni moja ngoma ambayo humo ndani mtu mzima TOMMY FLAVOUR alikuwa akimsifia mtoto fulani hivi mzuri, akimwambia kwamba yuko peke yake. So ni ngoma kimapenzi, au sio? Lakini pia ni moja ya kichupa ambacho kinapatikana kwenye EP yake ambayo inafahamika kwa jina la Road to the Throne. Moja ya EP ambayo inatarajiwa kutoka mnamo tarehe 19 ya mwezi wa 9 2020. Lakini pia producer ambaye amehusika ndani ya ngoma hii ya TheOne ni producer Yogo on the Beat, moja ya producer mkali kutoka kwenye game ya muziki Bongo Flava. Lakini pia kwa sasa ndio official producer wa lebo ya KingsMusic Records, au sio? Bana, kwa wale ambao hamjaisikiliza ngoma hii, wahi mapema katika official YouTube channel ya TOMMY FLAVOUR ukaisikilize, then utarudi hapa kuniachia maoni yako katika sehemu ya comment section. Umeionaje ngoma, ni kali ama ni ngoma ya kawaida? Bana, langu jina naitwa Christyboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network mini Facebook, Instagram na Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la BongoMedia1. Bana, bye bye, see you next time.